Ni mizozo duniani daima na Bwana Mizozo. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate mizozo yetu moja kwa moja inapotoka. Hapa ni mizozo tu, hapa ni makombora tu, hapa ni mabomu tu, hapa ni ngumi na vituko tu, ni mizozo. Tafadhali subscribe. Marekani haitaki kabisa. Marekani haitaki Ukraini iwe mwanachama wa NATO. Haieleweki, haitabiriki, yaani ni kizungumkuti tu. Ni rais wa Uturuki anasema hayo. Rais wa Uturuki amesema kuwa ingawaje Marekani ndiye mpinzani mkuu wa Ukraine, ni mpinzani wake mkuu kivipi? Ni mpinzani wa Ukraine katika kujiunga na shirika la kijeshi la nchi za Magharibi, NATO. Marekani inaipinga Ukraine. Marekani ndiyo inayoizuia Ukraine isijiunge na NATO, lakini pia kuna nchi nyingine nyingi za jumuiya hiyo zinazopinga Kiev kupewa wanachama. Huku mpango wa ushindi wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ukisisitiza haja ya nchi yake kujiunga na NATO, lakini Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki ameiambia NBC News kwamba Marekani kwanza kabisa haitaki kuona Ukraine inakuwa mwanachama wa NATO, na nchi nyingi za NATO pia hazitaki Ukraine kuwa mwanachama. He, mbona kizungumkuti? Mbona kuna kazi? Kumbukeni kwamba Uturuki ni mwanachama wa NATO. Kumbukeni kwamba Uturuki anajua mengi sana yanayoendelea ndani ya jumuiya ya NATO. Miongoni mwa sababu za vita inayoendelea sasa hivi kati ya Urusi na Ukraine ni mashambulizi ya kuizuia Ukraine isijiunge na NATO. Mbali na sababu zile za msingi kwamba Urusi ilitaka kwenda kuwalinda watu wake kule Donbas, wale watu waliokuwa wanaangamizwa na Ukraine, lakini pia Urusi ilienda nchini Ukraine ili kuizuia Ukraine isijiunge na NATO, ili kuizuia NATO isiingie karibu karibu na mipaka ya Urusi, ikaizunguka kabisa. Na ni NATO hao hao ambao wanaisaidia Ukraine, ni nchi hizo hizo za Magharibi zinazoisaidia Ukraine kila aina ya silaha, kila aina ya msaada wanaotaka, kila kitu yani. Lakini kumbe hawataki Ukraine ijiunge na NATO, hawataki kabisa. Wanaona itakuwa balaa, wanaona watazusha baa, wanaona mabomu, makombora na risasi vitasambaa kuelekea nchi za NATO, vitasambaa kuisambaratisha Ukraine. Kumbukeni juzi tu Donald Trump alisema haiwezekani kabisa Marekani kuishinda Urusi. Wale Warusi wale wanajua vita, wale Warusi wale ni wapambanaji. Hamkumbuki walichomfanya Adolf Hitler? Hamkumbuki walichomfanya Napoleon? Sasa mnadhani nyie ndio mtaweza? Ni uoga tu uliojengeka katika nafsi zao. Wanafanya mambo lakini wanajua nini kitatokea. Wanafanya mambo lakini wanajua dhahama iliyo mbele yao. Alipoulizwa moja kwa moja iwapo Ankara itakubali Ukraini kujiunga na NATO, Erdogan alijibu kwamba tutafuata wimbi la matukio, kufanya mashauriano na kufikia uamuzi wa mwisho unaofaa. Haya si maamuzi ya kuharakishwa na kufanywa pupa, alibainisha rais huyo. Ni Juni mwaka huu. Sergei Ryabkov, naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi, alisema ni jambo lisilomkinika kwamba Ukraini haiwezi kuwa mwanachama wa shirika la kijeshi la nchi za Magharibi NATO. Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg alisema hivi karibuni kuwa ili Ukraini ikubaliwe kujiunga na muungano huo wa kijeshi wa Magharibi, Sharti ishinde vita dhidi ya shirikisho la Urusi. Ukraine ikishinda vita dhidi ya Urusi, basi itapata kibali moja kwa moja cha kujiunga na muungano wa kijeshi wa nchi za Magharibi, yani NATO. Baadhi ya nchi za Magharibi zinataka kutumwa askari wa NATO nchini Ukraine, lakini zingine zinasisitiza kuwa haziungi mkono mpango huo, zikionya kuwa hatua hiyo inaweza kuzusha vita ya tatu ya dunia. Hapa ndipo mimi wanaponichanganyaga hapa. Hao maaskari wanataka watumwe kwa njia ipi? Hao wanajeshi wa NATO kwenda Ukraine wanataka wapitie njia gani? Hivi kweli mpaka sasa hivi hata wewe mwanamizozo unakubali kwamba nchini Ukraine hakuna mamluki wa NATO? Hakuna wanajeshi wa NATO? Tumeambiwa mara nyingi sana. Tumeonyeshwa ushahidi mwingi sana. Hata bila kuonesha, nchi zenyewe zinawahukumu wanajeshi wao walioenda kupambana nchini Ukraine na wakafanya matukio yasiyofaa. Wanahukumiwa. Na nchi hizo hizo zinatoa taarifa kwamba tumemhukumu fulani kwa kosa fulani alilolifanya alipokuwa nchini Ukraine, tunampa adhabu. Leo hii wanasema eti nchi zinafikiria kutumwa wanajeshi wa NATO nchini Ukraine, lakini nyingine zinapinga pinga, wanatugeuza sisi, yani amnazo. Habari zao zinakanganya mno. Urusi anapambana na nani kule Ukraine? Urusi anapambana na NATO. Hilo jambo liko wazi. Wanajeshi wa NATO wametapakaa sana pale Ukraine. Wanajeshi hao wanapigana bega kwa bega na wanajeshi wa Ukraine, wanapigana bega kwa bega, wanapambana na Urusi. Mwisho wa siku ndo hivyo, tunaambiwa kwamba yes, si Marekani, si Ujerumani, si Ufaransa, zote hazitaki Ukraine ijiunge na NATO. Lakini sasa zinachofanya ni kitu gani? Zinasaidia ili iweje? Wanataka waangamize muhimili wa duniani, muhimili unaotaka kujengwa na Urusi, muhimili usioegemea sehemu moja, yaani nguvu zisiwe sehemu moja, nguvu duniani zisiegemee Magharibi peke yake. Ndicho kitu anachokitafuta Mrusi na ndicho kitu Urusi anachokijenga kupitia BRICS, kupitia ushirikiano wake wa kijeshi na nchi mbalimbali kama vile China, Irani, Korea Kaskazini, nasikia Venezuela. Tangu NATO ianzishwe imefaidika kitu gani? Tangu NATO ianzishwe ni kuisambaratisha tu ile kitu ilikuwa inaitwa Umoja wa Kisovieti. Ule Umoja wa Kisovieti ulisambaratika kwa sababu ya fitina na vitimbi vya NATO. Yule rais aliyekuwa madarakani kipindi kile, Gorbachev, kule Urusi, alizidiwa maarifa, na hilo limeshatamkwa wazi wazi na Vladimir Putin. Akasema Gorbachev alikuwa ni rais mzuri, lakini kosa lake kubwa alilolifanya ni kuwaamini wa Magharibi. Alikosea sana, na mimi sitorudia kufanya kosa hilo, na mimi nimekuja hapa kurekebisha kosa hilo. Mwisho wa siku wametamka wenyewe, wanaisaidia Ukraine kupambana na Urusi, lakini hawataki Ukraine iungane